Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kufinyanga batiki. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mgeni kwenye channel hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana, karibu sana. Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, jiandalia ni ajira, ni soft copy unatumia kwa WhatsApp, kitabu kipya kabisa. Tumeupdate kitabu hiki hapa cha 2023. Pia tuna kitabu kingine hichi hapa. Hichi kitabu ni kitabu cha sabuni ya magadi na tiba, ila hichi kitabu kina sabuni mbalimbali kama vile za mwani, mkalatusi, liwa na sabuni za aina mbalimbali. Hichi kitabu tumekiupdate pia, ni kitabu kipya. Kitabu kingine ni hiki hapa, kitabu cha usindikaji, kina pilipili, viungo, ungalishe, peanut butter na vitu mbalimbali. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Okay, kama kawaida unaanza kuweka maji yako ya moto. Hakikisha maji hayo yawe yamechemka kabisa, ya moto yamechemka kabisa. Alafu kitu cha kuzingatia, mimi nimetumia rangi tatu, blue, kijani na zambarau. Nimechukua kitambaa changu cha kwanza, nimeanza kukifinyanga kama hivyo. Leo nakwenda kuonyesha namna ya kufinyanga batiki na namna sahihi ya kufanya ili uweze kufinyanga batiki. Kwa hiyo nikishachukua kitambaa changu hivyo, umeona nachukua kijora hichi cha pembeni ni kijora cheupe, pia nakwenda kukifinyanga. Mambo rahisi sana kama hivyo unavyoona hapo, nafanya hivyo. Umeona nafinyanga safi kabisa, safi kabisa. Nikaona hichi eneo kwa vile dogo hapa nilipo, nikaona ngoja hichi nikiweke juu pia hapo hapo, sio mbaya. Unaona? Finyanga hapo kama hivyo unavyoona hivyo, hivyo ndo ambavyo inatakiwa iwe, ndo hivyo ambavyo inatakiwa iwe. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza mambo mbalimbali, utajifunza ubuyu wa Zanzibar, utajifunza darasa la mapishi, sabuni za tiba, sabuni za vipande na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo hapa naanza kuweka hizo rangi. Kwanza nizichanganya rangi mbili kwa pamoja, kijani na zambarau kwa pamoja, alafu kisha nikaanza kuweka. Kwa hiyo nakuwa naweka moja, naweka nyingine, naweka moja, naweka nyingine. Mimi nimetumia rangi tatu. Wewe unaweza ukatumia rangi yoyote ile, ila safi ni zaidi ya mbili. Zaidi ya moja, sio zaidi ya mbili. Kwa hiyo hata ikawa zaidi ya mbili ila sio mbaya, ila isiwe peke yake, isiwe moja peke yake. Kwa hiyo nikamwagia mwagia hivyo safi kabisa mpaka rangi yangu ikolee au rangi yangu iingie vyovyote vile ambavyo unataka wewe iwe. Na mimi niliweka hivyo. Ni rahisi kabisa kutengeneza batiki ya kufinyanga, ni rahisi kabisa. Umeona kama hivyo unavyoona hapo. Namwagia rangi yangu safi kabisa kama hivyo unavyoona. Umeona nimeamua tu kuweka hapo juu. Nadhani mtaona inavyotokea, inavyopendeza. Hizi batiki huwa zinapendeza sana. Kwa hiyo nikamaliza rangi yangu. Rangi unatengeneza, kisha hizi rangi ni za moto. Usione hapo kama vipi, ila pale mwanzoni muda naweka maji umeona kama zinachemka. Hizi rangi ni za moto, hakikisha ziwe za joto kabisa ili rangi iweze kukaa. Nadhani unafahamu kazi ya caustic soda kufanya rangi shike kwenye nguo na kazi ya sodium hydrosulfate kufanya rangi shike kwenye nguo. Cha kwanza hiki hapa nikakisuuza kwenye maji, hii kwa sababu hizi rangi si unajua hizi rangi za kuweka huwa zinachuja sana. Kwa hiyo sikutaka ienee sana, ili sehemu ambayo nimekwenda kutengenezea hii ni ndogo, pana eneo dogo sana. Nadhani umeona mtandio wake huo. Umeona ule kichike cha kijani kile, kama umeona kama kina rangi ya kijani fulani au kijani ya rangi ya mgomba ni hicho. Asante sana, nikutakie siku njema. Naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.